Karibu sasa mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David na anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Hali ya wasiwasi imetanda katika kaunti ya Mandera kufuatia mapigano mapya ya kiukoo ambayo yamesababisha vifo vya watu wawili. Vurugu hizo zinadaiwa kuzuka baada ya watu wawili kuuawa kwa kupigwa risasi na hivyo kusababisha mashambulizi ya kulipiza kisasi ambapo mtu mmoja zaidi aliuawa. Mkutano wa dharura kutafuta amani ulifanyika Jumamosi asubuhi huku mito ikitolewa ya kusitisha vita hivyo. Yusuf Farah ana maelezo kuhusu ghasia hizo ambazo zinadaiwa kuchochewa na zogo la mipaka.
Matukio ya Ijumaa usiku yaliyosababisha vifo vya watu watatu ndio kiini cha kujikusanya pamoja kwa viongozi na polisi katika kaunti ya Mandera Jumamosi asubuhi katika juhudi za kutuliza wasiwasi unaozidi kuongezeka kati ya jamii za Gare na Murule. Gavana wa eneo hilo Ali Roba akiongoza mazungumzo ya amani ambapo alitaka uhasama kusitishwa mara moja.
It is our mandate to make sure that we manage this issue in time for it not to go out of control.
Viongozi wengine waliohudhuria mkutano huo walitaka mzozo wa muda mrefu kuhusu mpaka kutafutiwa ufumbuzi kama suluhisho la kudumu kwa migogoro ya mara kwa mara.
We also asked the administration to also play its role, which is very critical. Anybody involved or found culpable or in violation of any peace must be brought to justice with immediate effect.
And we came here to calm that situation so that there's no more fight between the two communities, so that we tell people that there's no point of fighting again.
Mkutano huo unajiri wakati ambapo hali ya wasiwasi imetanda, huku kundi la maafisa wa usalama wakiongozwa na naibu kamishna wa kaunti likiwaonya vikali wakazi dhidi ya kujichukulia sheria mkononi mwao na kuahidi kwamba wale waliohusika na vifo hivyo watasakwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mtu akifanya shida ama auwe mwenzake ama haribu mali ya mwenzake ni kinyume na sheria na anatakana kukabiliwa na sheria bila kuhurumiwa.
Watu wengine wawili walijeruhiwa na wamelazwa katika hospitali ya Elwak. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.